Hatukuwepo studio, hatukuwepo nje ya studio. Hebu tueleze mazingira yalivyokuwa wakati hili game inatengenezwa, wakati hili game inakwenda mtaani kwa mara ya kwanza.
Ilianza kipindi ambacho kabla hata ile game yenyewe, kwamba nilianza mi wakati naanza nasoma game, nilikuwa napenda tu muziki bana, kila mtu sina kipaji chake.
Ndio. Yeah.
Mimi nilipenda sana music. Na sehemu ambayo nakulia mimi TMK. TMK sehemu fulani hivi ngumu ngumu hivi. Inafanana na Tabata, inafanana na Buguruni, inafanana na Manzese, Kigogo. Yaani sehemu fulani hivi, maisha fulani alivyokuwa naanza revolution yake ilikuwa ngumu ngumu. Sawa. Kwa hiyo nashukuru, lakini kuanza kwetu tulianza kiugumu kwa sababu nyumbani kwanza kutoka upate mchele koka chapati kongolo ilikuwa kazi. Yaani upate mchele koka chapati kongolo ni kazi.
Chapati.
Kwa sababu gani? Kwanza familia zetu zilikuwa za hali ya chini.
Ndio.
Kwa hiyo kusoma kwenyewe ndo soma kigumu. Wazazi wauze mandazi, vitumbua na chapati ndo nani mfanye mautundu yenu. Alafu wazazi walikuwa hawataki. Oh, wenyewe walikuwa wanataka kuendelea kusoma tu. Sasa hela yenyewe hawana.
Ndio.
Inabidi wewe utafute mbinu mbadala. Usome, ujisomeshe, wazazi wakusaidie kidogo, na vile vile na wewe usaidie familia yako ili kujua jamii ya baadaye. Utaisaidia vipi jamii ya baadaye?
Ndio.
Na kuelewa. Tumesoma historia, sijui tumesoma historia, civics, geography. Sisi masomo yetu yalikuwa mengi, imetuchosha kwa kweli. Ndio maana tukaamua kutumia shortcut. Ndio wengine tukaanza kuingia kwenye muziki na mpira tumecheza. Lakini Mungu anakupa fani moja tu. Ndio maana akasema ingia kwenye music. Kwa sababu hii music itakutangaza tu kijamii. Ya, ni kweli. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nahisi hakuna ambacho Mungu amekosea juu yangu.
Ala, wow.
Yeah, of course. Nilikuwa nahisi hivyo. Hapo niko mdogo nilikuwa nahisi tu lazima kuna kitu kikubwa kitakuja kutokea siku za mbeleni. Ndio nikawa star. Hivyo tu. Nikaupenda ustar. Ndoto zangu nilikuwa nazitaka. Wasanii wengi nimefanya nao ma featuring wametoboa mpaka dakika hii na nyimbo zao zilitoboa. So mi sijapoteza kwenye hilo. Kusema kweli, yani nashukuru Mungu sana.
Okay.
Alafu nimepata support. Ndoto nayo imenisaidia.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.